Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona timu Zari walinyamaza, walimnyamazia Wema, walimnyamazia, mwisho wa siku uvumilivu umewashinda.
Umewashinda.
Nijua lazima wataongea tu.
Wasema kwamba watoi kiki kwa sababu wameona sasa muda umeshapita, muda umeshaenda, hawataki tena kumuongelea tena Diamond, nyimbo yake imeshatoka sasa hivi ina kama siku mbili. Kwa hiyo hawataki tena kuacha, wanaamua tu sasa acha tuzungumze. Sasa acha na sisi tuanze kuliongelea, maana tungeongelea siku ile tungewapa kiki ngoma yao iweze kufika mbali. Wakawa wamezinda na wakasema kwamba sisi hatutwagi kiki ovyo ovyo, sisi ni watu ambao tuko smart, tunajielewa sana.
E bwana, Zari Nation hapa bwana au timu Zari wameweza kuposti kuhusiana na kiapo cha damu ambacho alikifanya Wema pamoja na Diamond.
Sawa sawa. Miaka hiyo, miaka ya nyuma.
Kumbe kile kitu kiliwatache
Unajua ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa sisi hatufahamu. Unajua akaja kusema kwamba tulikula kiapo cha damu. Kwa hiyo hiyo walikuwa wajui na wenyewe. Ni sawa tu na Diamond kutuambia kwamba hivi walikuwa wanajifungia wiki nzima ndani. Kwa hatujui. Ni sawa na kusema kwamba kina Mzee Yobu kwamba tulifungwa mpaka polisi kwa sababu ya Wema Sepetu. Walikuwa wajui, watu walikuwa hatujui, unajua zile. Kwa hiyo na wenyewe baada ya kusikia kwamba Wema Sepetu ashakula kiapo cha damu, na watu wengine wakasema kwamba hiyo ni nadhiri ambayo mshawekeana wewe pamoja na Diamond pamoja na Wema, na itawasumbua mpaka mkaivunje, na maagano hayo lazima mkayavunje mbele hata ya mashehe, wawafanyie hata dua, alafu haya mambo yaishe kabisa, ili mwezi kama mtaendelea na maisha yake, la sivyo mtakuwa na Wema na Diamond hataoa, kwa mtakuwa wa hivyo hivyo siku zote.
na itawasumbua sana. Dua. Wema hataolewa,
Ni bora mkafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni positive kwa pande zote mbili. Kwa hiyo wakae kwa kutulia kabisa, wache nini?
lakini hivyo vitu aga vipo kweli. Kila kinanili ama viapo na nini alafu anakuja kusumbua,
Vinaishi kabisa, vinaishi kabisa, vinaishi hivyo vinyaga vipo, uzao na uzao. Kwa hiyo unakuta, ndio maana unakuta kuna wengine labda babu yenu anasha kufanya kitu fulani, halafu unakuja kushangaa nyie, hata ujukuu unaweza kusumbuka vitu ambavyo kufanya babu yenu kule, unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa kwa wazazi wengine ambao wanaelewa kwamba sisi tushaye kufanya kitu fulani, wanawaambia watoto wao msije mkafanye hiki na hiki na hiki, kwa sababu mkifanya hiki siku sisi hatupo, kitakuwa kinawasumbua sana kwenye maisha yenu, kitakuwa kinawasumbua.
mtakula kwenu
Kwa hiyo msije mkasubutu mkafanya vitu kama hivyo, hapo inakuwa ni fresh. Sasa Diamond na wewe mashakula kiapo, maana yake tutegemee kuwasumbua, na kama alikuwa na waliweka nadhiri hiyo kabisa kwa nia thabiti na kusema kwamba tunataka hiki, mimi Diamond nakupenda na Chibu mimi nakupenda sana.
kutoka ndani ya moyo,
Diamond akasema kwamba nakupenda pia sana.
maisha yote tutakuja kuachana.
Kwa hiyo sisi mimi nakupenda, mimi tunafanya hivi kama ahadi ya mimi wewe, atakuja kumwacha, kwa sababu anafanyaga hivyo, wanaweka kiapo cha hivyo, alafu anasema kwamba atakayekuja kumwacha mwenzake na apate tatizo. Na wewe ukija kuniacha ufanye hiki na hiki, na wewe na mimi tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo viapo waga ni sio vizuri kiukweli. Mimi siwezi kukubali mnilishe kiapo kizembe hivyo, naweza kuteseka baadaye.
Kwa sababu najua maisha yataendelea, hatuwezi tukajua sisi wote binadamu.
Kwa sababu huwezi jua baadaye inakuwaje. Kwa hiyo lakini hapo aliyemwacha mwenzie si ni
Mtu mmoja anasema kuachana aga ni system tu.
yeah.
Oh. Hey.
Kwa hiyo maisha yanabadilika. Kwa hiyo huwezi kujiaminisha kwamba mimi nipo sahihi, tutadumu naye. Mnakula mpaka viapo vya hivyo damu, mtu hujaoana naye. Kula tu kula kiapo na mke wako bana. Sio wapenzi wa watazamaji.
Sasa bwana, timu Zari wamekuja na kuandika kiapo cha damu kilifanyika Coco Beach, alafu akaweka emoji za kukodoa macho.
Ya kushangaa, wanashangaa.
Kiapo cha damu kilifanyika Coco Beach. Anasema and that is her life achievement,
Na sasa hivi ndo anayoyapitia. Kwa hiyo
kwamba that is her life achievement, kwamba bwana ndo mafanikio yake kula kiapo na Diamond.
ndio mafanikio yake. Alo. Kwa maana yake ndo anachojivunia yeye.
Ndicho anachojivunia yeye kwamba bwana mimi kula kiapo na
Shakula kiapo. Lakini kwani huyu Zari Nation anavyompondaga hivyo Wema Sepetu anaweza kuwa anamzidi maisha? Kwamba Zari Nation anaweza kawa na yuko vizuri kimaisha kuliko Wema Sepetu?
unaona
Kwamba kwa sababu hayo ndo mafanikio yake Wema Sepetu, Labda tu hana chochote, yani anachojivunia ni kula kiapo na kutolewa na kusema kwamba mimi Diamond anataka kuniletea posa nyumbani.
kwamba alipo pale hana chochote.
Tena nakumbuka Mama Dangote hivyo. Hapana, Wema Sepetu ana vitu vyake bana, yule mtoto ana vitu vingi. Sema tu ni kwamba kuna watu wengine kameshabadilisha system ya maisha, afu akanaga hata kiki kiki za kutangaza tangaza, mimi msho nimechukua nini, nimenunua si ndinga, hakana hizo mambo.
Huyu hapa kwamba katika matahila huyo naye alikuwa ni tahila wa kiwango cha PhD.
Kula kiapo.
Hakuna utaila hapo ya mapenzi.
Utaila.
Alafu wanaona kama ndio wanateseka.
Na ukishaingia kwenye mapenzi wewe tayari ni taila, kwa sababu unaweza kaambiwa ufanye kitu cha ajabu kafanya.
Mapenzi hakuna, unajua mapenzi ni siri. Unajua ni kila mtu ana kitu ambacho alisha kukifanya cha kipumbafu kwenye mahusiano, akikumbuka sasa kwamba hivi mimi ndo nilifanyaga hivi. La jamani.
Alafu anayeongea hivi tarehe 20 Novemba mwaka 2016 alikuwa anafunga ndoa.
Zamani sana. Ilikuwa ni kitambo mno.
Na anavyoonekana yeye ajara kiapo bado eti. Yeye ajara kiapo, si ndio maana amesema taila.
Alikula kiapo cha ndoa. Watavumiliana kwenye shida na la watakuwa wote. Kwenye mapenzi hakunaga taila, hakunaga mjanja, hakuna mjuaji eti mimi mapenzi najua. Hakuna mtaalamu wa hivyo. Kila mtu ana upumbavu wake ambao kufanya kwenye mapenzi, ila ni siri yake. Sema dai ukikumbuka msha kufanya, nishaambiwa na mwanamke nifanye hiki na nikafanya, nishaambiwa na mwanaume nifanye hivi nikafanya. Kwa hiyo hakuna cha utaila hapo. Sema tu tunatofautiana level za upendaji. Wewe unapenda grade D, huyu hapa anapenda grade A. Kwa hiyo tofauti.
Kweli. Kwa hiyo simuone mwenzako taira, au sio?
Yep.
Mwingine sasa kwamba ukiwa furushi utakufa furushi. Katika kiapo cha damu kwamba eti kiapo cha damu without kwa kwamba au without alikuwa na maisha eti mbona anaandika without, anasema kwamba eti kiapo cha damu without any kids, furushi kabisa.
Nahisi. Kwani watoto kula kiapo mpaka uone upate mtoto? Unaweza kula kiapo afu na mtoto usipate. Kwa hiyo yote inawezekana. Sio lazima uwe na watoto ndio unakula kiapo.
Sasa kwamba kwa kweli ni vituko, na hapo ndo kiki inapoanzia. Sasa kwamba hivi kiapo na leba utachagua kipi? Yaani watu unajua hii ni dhambi pia wanafanya.
Watu yani hivi yani vitu ambavyo yani watu wanashindwa kwa sisi ni watu wakubwa hawajui harakati za mahusiano, unakuta ni watu umri umeenda sana, ndio maana hawajui maisha ya vijana. Unajua sisi ambao tunaanzia kwenye mahusiano, tunaanza kwenye mahusiano labda mpenzi mpenzi mpenzi, kwenye ule mapenzi mpenzi mpenzi ndio tunakuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu, mambo ya viapo na kuwepo, mambo ya kabla hata hamjaoana. Unajua zile watu shagafanya vitu matukio makubwa sana zaidi hata kiapo. Tupo hapo tunaishi, lakini tushafanya na wapenzi wapenzi, lakini wale wapenzi tupo nao mpaka sasa hivi. Lakini mkishakuwa mmeshaoana, unaweza kusema sasa tunataka tupate mtoto. Ila pale ukiwa unatongozana unasikia vile hapa nimfanyie hiki asije kuniacha, tufanye hiki na hiki asije kaniacha. Ndio viapo vinatokea hapo.
Huyu sasa kwamba she is proud of that. It's an achievement. Kwa sababu kwamba sasa kwamba Allah Allah kumbe. Kwa sababu kwamba tusitoe kiki jamani. Mwingine sasa kwamba nyumbu na kwamba nyumbu amefurahi sana, Manunu atapata baba. Anasema alijipeleka mbio WCB. Ana maana gani?
Sijajua.
Nyumbu amefurahi sana, Manunu atapata baba, alijipeleka mbio WCB. Sasa kwamba mbona hivyo jamani? Anasema kama walifanya kiapo koko, shida iko wapi? Shida ni nini?
Nyie mnaumia nini? Kweli.
Kweli kabisa.